أفي دار الخراب تظل تبني.
Je, ukitubia madhambi yako yote hufutwa? Aliuliza Sheikh Saleh Al-Fawzani na muulizaji wake wa maswali akasema kwamba Sheikh, kuna mtu anauliza kuhusu hadithi ya Mtume isemayo mwenye kutubia madhambi anakuwa kama yule ambaye hana madhambi. Sheikh Saleh Al-Fawzani akasema naam, mwenye kutubia dhambi fulani ni kama yule ambaye asiye na dhambi kabisa. Na akasema hadithi hii ni maarufu na toba hufuta madhambi yote yaliyopita kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, sema ewe Muhammad kuwaambia hao waja wangu, enyi waja wa Allah ambao mmefanya israfu ya madhambi mengi, hakika ya Allah husamehe madhambi yote, na hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Kwa hiyo toba inafuta madhambi yote yaliyopita na mtu anakuwa kama yule asiye na madhambi kabisa, na hili ni katika fadhila za Allah juu yetu sisi wanadamu. Naam, ndugu zangu, labda inaweza kuwa wewe labda umekata tamaa, umeshaua watu mathalan, umeshawaroga watu, umeshaiba sana, umeshazini kwa wanawake wengi wengi wengi, ukasema kwamba kwa madhambi yangu haya Allah hawezi kunisamehe, ngoja niendelee na mambo yangu, niendelee na kuzini, niendelee na kufanya madhambi yote ya kila aina, lakini kwamba mimi tayari nisubiri tu kufa. Hapana, usiseme hivyo. Maswahaba walikuwa wanaua watoto zao, wanawazika wazima wazima. Maswahaba walikuwa wanawashirikina enzi hizo kabla ya Uislamu. Maswahaba wale walikuwa wanaabudu masanamu na mambo kadha wa kadha, lakini Allah akawasamehe. Na hakika ya Allah hutoa ahadi ambayo ni ya kweli. Allah anawasamehe wote ambao wametubia. Hata kama ni Mkristo anaposilimu madhambi yake yote yanafutwa. Kwa sababu gani? Katubia, kaelewa kwamba haki ipo hapa na kaifuata. Lakini sasa usizani kwamba ukienda kutubia dhambi ya ushirikina na hii dhambi ya zina itaondoka. Hapana, inatakiwa utubie na yenyewe pia. Yaani kila dhambi utubie kivyake, au kwenye tauba yako uombe toba madhambi yote uliyoyafanya, hapo itakuwa safi. Sio unaenda kwa waganga ukatubia dhambi ya uganga ukaomba toba ya kwenda kwa waganga afu ukazani uzinifu itasamehewa. Hapana, inatakiwa uziambatanishe zote. Na ndugu mtazamaji, hii ni Sabiilu Salaf Online TV, na nyuma ya sauti ulikuwa nami Abu Huzaima At-Tanzani, na nyuma ya studio kwa naye Salafi Studio, na hii ni Sabiilu Salaf. Usisahau kusubscribe na kushare video hii kwa watu wengine ili tuweze kunufaika wote wote kwa ujumla. Allah awabariki, tukutane katika istifada zinazofuata. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
ولا تهمل فإن الوقت يسري، فإن لم تغتنمه فقد أضعت.
يا شيخ يقول: التائب من الذنب كمن لا ذنب له.
نعم، التائب من الذنب كمن لا ذنب له، وهذا حديث معروف. فالتوبة تجب ما قبلها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: قل إن الله يغفر الذنوب جميعا، لا تقنطوا من رحمة الله، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فالتوبة تجب ما قبلها، ويكون الإنسان كمن لا ذنب له، وهذا من فضل الله علينا.
ولا تهمل فإن الوقت يسري، فإن لم تغتنمه فقد أضعت. ترى الأيام تبلي.